Nipo mkoani Kigoma katika ziwa Tanganyika, nikilipa mgongo ziwa Tanganyika. Niseme maneno machache sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa nafasi. Na huku sasa ni saa 12. Kwa hiyo picha kama haikuonekana vizuri tuvumiliane, ndio jua linazama sasa huku kwetu. Ni saa 12. Kwa hiyo naomba radhi kama picha haitotoka vizuri. Kwanza ni washukuru wote walioniombea, ni washukuru wote walionipa ushauri na walionisaidia kwa namna moja au nyingine. Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi. Mimi sina cha kuwalipa. Lakini niwashukuru kwa uvumilivu. Nimekuwa nikiahidi mara kwa mara, lakini mazingira hayakuwa rafiki. Mazingira yalikuwa magumu sana. Lakini kwa sababu nina tabia ya kumweka Mungu mbele katika kila nalolifanya, hatimaye ile moyo wangu umejiridhisha. Umejiridhisha na dozi tumeshazipeleka Dar es Salaam. Tumeshazipeleka Dar es Salaam. Kwa yule alionitumia hela ya mafuta, kesho awasiliane na watu wa Dar es Salaam. Watampa namba, atatuma 10,000 ya kusafirisha mzigo. Aliyokuwa Dar es Salaam wataenda pale ofisini, atachukua dawa, na Mungu akipenda TR Msigwa siku ya Jumanne ataendelea kwa maktaba yake pale Magomeni na ataendelea kufanya shughuli zake. Kwa nikaona ujumbe huu mfupi ni utume kwenye njia za mawasiliano au njia za mitandao, ikiwemo TikTok, ikiwemo Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Wale wanaopenda kufuatilia TR Msigwa watapata kujua kuwa nilituma hela mafuta kumwezesha Msigwa kuendelea na harakati zake, na yeye tayari ameshatumia dawa, iko ofisini. Kwa hiyo ni wajibu wangu niende nikachukue, au wajibu wangu nitume shilingi 10,000 ili wanitumie dawa ile popote pale alipo. Kwa hiyo nimeona nitoe taarifa hii fupi, na kwenye mitandao ya kijamii inakwenda haraka zaidi na watu wengi wataipata, wale wenye bando na wasiokuwa na bando wanaweza wakaipata baadaye. Hili ni jambo tutajaribu kutuma na message ili kuwafikia watu kwa njia ya WhatsApp au message za kawaida ili watu waweze kupata hiyo taarifa. Sasa nitoe ufafanuzi. Ufafanuzi huu nitaugawa mara nne kwa nukta kama nne hivi. Nadhani watu wengi wanaweza wakanielewa. Wakanielewa kwa nini TR Msigwa amefanya hivi, na aweze kufahamu vizuri na aweze kujua kitu gani ambacho anachoweza kukitumia. Lakini taarifa ya mtu wa kwanza ambao ni namba 100, siku ya kwanza tuliona majibu yake, nikamwambia sasa tuchukue siku tatu ambayo imeanza jana, kesho siku ya pili ambayo ni Alhamis, Ijumaa ni siku ya tatu. Kwa hiyo Mungu akipenda, Ijumaa saa 11 nitatuma kipimo chake kwenye Facebook na kwenye YouTube na kwenye mitandao mingine ya kijamii. Dhamira ni moja tu. Kabla sijaenda kwenye dhamira, nifafanue hichi nilichokifanya ili unaonifuatilia uweze kufahamu na uwe na utulivu wa kimoyo